Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali wilayani Korogwe mkoani Tanga,imepiga marufuku wazazi kucheza ngoma za vigodoro usiku wakiwa na watoto,kwani hali hiyo inasababisha waige na kuharibika kitabia, kitendo kinachotabiriwa kama unyanyasaji wa kijinsia. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Korogwe David Mpumilwa wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yaliyofanyika kijiji cha Lusanga kata ya Mnyuzi kwa kufadhiliwa na shirika lisilo la serikali la World Vision Tanzania, ambapo alieleza kuwa mzazi ambaye atabainika kucheza ngoma hizo mbele ya watoto atachukuliwa hatua.
Tunaita vigodoro. Nimeona hata baadhi ya wazazi walikuwa wanacheza. Ninaomba hizo ngoma mnazocheza mcheze mkiwa wenyewe, msicheze mbele ya watoto wenu. Sawa jamani? Yaani maadili ya watoto yameshuka ni kutokana na wazazi wao. Kwa hiyo ninaomba sana wazazi, mnapocheza hizi ngoma, aidha ni ngoma za usiku, mcheze mkiwa wenyewe huko. Sawa? Msicheze mbele ya watoto wanawaona, na sisi tulikuwa tunaona wanapocheza hapa. Kwa ile yote ni kunyima haki za msingi za watoto.
Awali wakisoma taarifa yao, mtoto Navoneiva Msuya, mwanafunzi wa sekondari ya Mnyuzi Korogwe, amesema wazazi wamekuwa wakijisahau katika kusimamia malezi yao na badala yake kujikita zaidi kwenye shughuli nyingine na kuwasahau watoto katika familia.
Siku hizi watoto wamekuwa sio jukumu la jamii tena, bali la mzazi husika. Swala hili limesababisha ongezeko la watu yatima na kutotunzwa na ukatili na unyanyasaji kwa watoto. Pia tunasikitika kuona baadhi ya wazazi wanavyokuwa wakatili juu yetu na hasa watoto wenye ulemavu.
Mratibu wa World Vision mradi wa Mnyuzi ADP Samuel Charles amesema kwenye jamii bado yapo matendo kama ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ukeketaji na vipigo katika familia, hivyo serikali inatakiwa kushirikiana na wadau kupingana na mambo hayo.
Katika jamii yetu zipo mila na vitendo vya kikatili ambavyo vinafanywa na hatuna budi kusimama pamoja kuvikemea. Baadhi yake ni pamoja na ndoa na mimba za utotoni, ndoa za kulazimishwa, ukeketaji katika baadhi ya jamii, vipigo, unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo watoto kubakwa na kulawitiwa, ubaguzi kwa misingi ya jinsia, rangi, dini au misingi mingine.
Afisa wa polisi dawati la jinsia Korogwe Anet Malechela amesema moja ya changamoto iliyopo katika kufuatilia kesi za unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto ni baadhi ya wazazi kugoma kutoa ushirikiano watoto wao wanapokutwa na changamoto hizo, kwa wao kuwa upande wa mhalifu.
Wazazi ndio tunaongoza kufanya huu ukatili. Kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili hapa ni kupigwa, kusukumwa, kushambuliwa, kumwagiwa maji ya moto, kuchomwa moto. Yote haya jamii yetu ndio inatekeleza na inafanya kwa watoto, kwa watu wazima, yote yanatokea ndani ya jamii yetu. Tuimarishe mlinzi wa watoto, tutokomeze ukatili. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwalinda hao watoto na kujilinda sisi wenyewe.
Kila mwaka Juni 16 nchi za Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kwa lengo la kupinga unyanyasaji, lakini pia kupigania haki zao. Hawa ni baadhi ya watoto walioshiriki siku ya mtoto wa Afrika hapa katika kata ya Mnyuzi, halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, ikiwa ni maadhimisho yanayofanyika kila ifikapo tarehe 16 Juni. Kutoka Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.